There will be an addition of a minimum of 2 minutes to the first half of the game.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya wenyeji wetu Uganda. Alhamdulillah mazoezi yameisha vizuri, na kile ambacho mwalimu alichoongezea kuelekea mchezo wetu wa kesho nadhani tumefanya vile ambavyo ametaka, na kiujumla wachezaji wako na hali nzuri, wako na morale, wako na hamu ya kucheza. Kwa hiyo yeyote mwenye kupata nafasi kesho ya kucheza nadhani atatuwakilisha vizuri kwa ajili ya kutuvusha kutoka raundi ya nusu finali kuelekea finali inshallah.
Na matamanio ya wachezaji yakoje?
Yes, wachezaji kwa ujumla matarajio yetu ni kuweza kushinda mchezo. Haijalishi kwamba Uganda wako nyumbani.
Mwenyezi Mungu tupo wazima, wote wachezaji wote wazima, tunashukuru Mwenyezi Mungu leo tufanye mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa nusu finali. Basi kesho tutaweza kupambana ili tupate kuingia finali. Ipo juu kabisa, tena ipo juu zaidi, wachezaji wote tupo wazima, tunashukuru Mwenyezi Mungu, maelekezo tumewekea kwa mwalimu vizuri. Basi kesho tuombe Mwenyezi Mungu tuweze kupata pointi 3. Ndio wakati wetu sahihi, na sisi wote wengi vijana, basi tutafanya kesho kazi yote, tupo mwalimu, tutaweza kuwa nusu finali. Kwanza tuweze kuziba nafasi, wasiweze kupata nafasi wala wasiweze kumfikia golikipa wetu. Basi na imani